Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Gospel for Now TV, tunawakaribisha mara tena kwa muda huu kwa ajili ya kufuata fundisho letu la siku ya leo. Kufuatana na channel yetu jinsi inavyosema Gospel for Now TV, yaani Injili kwa Leo Television, tunawakaribisha sana kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Na kwa leo tuna kichwa cha fundisho kinachosema Injili ya leo. Injili ya leo. Mungu anapenda tuwe watu ambao tutatambua nini amependa tuweze tukatenda katika maisha yetu, na anapendelea wewe kama msikilizaji mpendwa uweze ukatambua nini ni mapenzi yake, na ndiyo maana anakuletea Injili ya leo. Na hii Injili inatuonyesha ya kwamba katika maisha yetu tuna Mungu mmoja ambaye tunaweza tukamtegemea, na yeye ambaye anatenda kila jambo kwa ajili yetu. Ndiyo maana msikilizaji mpendwa, ninakualika kwa ajili ya kufuata fundisho hili, na fundisho hili ni la maana sana. Hii Injili ya leo, Injili ambayo Mungu anatutolea ni injili ya namna gani? Tunaposoma katika maandiko matakatifu, katika kitabu hicho ni cha Ufunuo sura ya 14, Ufunuo sura ya 14, shahiri lile ni la 6, tutasoma pia na shahiri la 7. Hapa tunapata maneno yanayosema yafuatayo. Ufunuo wa Yohana sura ya 14 shahiri la 6 na la 7 linasomeka yafuatavyo: Kisha nikamwona malaika mwingine akiruka juu angani, naye alikuwa na Injili ya milele ya kuwatangazia wale waishio duniani, yaani kwa kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kubwa, mcheni Mungu na kumpa utukufu, kwa maana saa ya hukumu yake imewadia. Mwabuduni yeye aliyeziumba mbingu, dunia, bahari na chemchemi za maji. Ni neno la Mungu. Hili shahiri ni shahiri kubwa sana, ni shahiri ambalo linatuonyesha ni nini Injili ya leo. Na hii Injili ya leo, Biblia inatuonyesha ya kwamba ni Injili ya milele, Injili ya milele. Jinsi huyu malaika wa kwanza anavyosema, anasema ya kwamba ana hiyo Injili ya milele, na hii Injili ya milele anaitoa kwa kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Ndio maana katika maisha yetu Mungu anapenda tuwe waaminifu kwake. Mungu anapenda tuweze tukamsikiliza na tuweze tukajua ni nini iliyo mapenzi yake. Ndio maana hapa anatuambia ya kwamba huyo malaika alikuwa akiruka katikati ya mbingu, na huyo malaika alikuwa na Injili ya milele, na hiyo Injili alikuwa akitangaza kwa watu wote waishio duniani. Nawe pia unitazamaye, wewe pia unisikilizaye, unakuwemo miongoni mwa hao watu. Hii Injili ya milele inakuhusu pia. Ndio maana Mungu anapendelea tuweze tukamfahamu. Mungu anapendelea tuweze tukamtambua. Ndio maana hapa anatuonyesha ya kwamba hiyo Injili ya milele anaitangaza kwa watu wote wanaoishi hapa duniani, kwa kila lugha. Wewe kama unazungumza Kiswahili, uweze ukasikiliza hiyo Injili kwa urahisi. Wewe kama unazungumza Kifaransa, uweze ukasikiliza hiyo Injili kwa urahisi. Kama ni Kiingereza, sijui ni Lingala au lugha gani, sijui Kinande, Mungu anapenda wewe uweze ukatambua hiyo Injili ya milele na Injili ya leo. Ndio maana hapa anasema ya kwamba hiyo Injili ni Injili ya namna gani? Anasema kwa sura hiyo ni ya 7, sura ya 7 anasema, akasema kwa sauti kubwa, mcheni Mungu na kumpa utukufu. Yaani katika lugha lingine wanasema mcheni Mungu na kumtukuza. Hii shahiri inatuonyesha ya kwamba tunaweza tukamwogopa Mungu. Kumwogopa Mungu sio kwamba tutamuogopa kama simba au kama sijui bandia.
ila ni kumpa utukufu, kumtambua jinsi yeye ni Mungu wetu ambaye hawezi akachezewa hata kidogo kabisa. Mungu anapenda tuwe watu ambao tutampendelea na tutakuwa kwa upande wake. Ndio maana hii Injili anapenda kila mtu aweze akaijua. Ndio maana katika kitabu kile cha Mathayo 24 shahiri lile ni la 14, Yesu Kristo anasema yafuatayo: Injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo mwisho utakapokuja. Ni neno la Bwana. Mungu anatuonyesha ya kwamba hii injili ya leo, hii injili ya milele itahubiriwa kwa watu wote, ndipo mwisho utafanya nini? Utakaribia. Hapa shahiri inatuonyesha ya kwamba katika maisha yetu Mungu anapenda kila mtu aweze akajua hiyo injili ya milele. Na hii injili ya milele, hii injili ya leo inakuhusu pia. Wewe pia uweze ukaitambua, wewe pia uweze ukajua hiyo injili, ili nawe uweze ukapata maisha ya milele. Kwa sababu lengo kuu ya Mungu si kwamba sisi tuangamie, ila yeye anapendelea tuweze tukapata uzima wa milele. Ndio maana Yesu Kristo anatutolea shahiri lile ambalo ni shahiri nzuri sana katika maisha yetu, katika kitabu kile cha Yohana sura ya 3 shahiri hilo ni la 16. Yesu Kristo anazungumza nasi akisema yafuatayo: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni neno la Bwana. Hili shahiri linalotuonyesha ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, na alipopenda ulimwengu aliwapenda pia watu wote waliomo. Ndio maana nawe pia u miongoni mwao, na Mungu anapendelea uweze ukajua neno lake, uweze ukamwamini, uweze ukajitia mikononi mwake, ili uwe miongoni mwa wale wote watakaozidi wakimwamini. Ndio maana hapa anatuonyesha kwamba Mungu hapendelei watu wapate kufariki milele. Mungu hapendi akawaona wanadamu wanapopotea, ila anatuonyesha ya kwamba aliupenda ulimwengu, sasa akamtoa huyo mwana wake wa pekee, ili kila yeyote hapa duniani atakayemwamini asiweze akapotea, bali aweze akapata uzima wa milele. Ndio maana katika nyakati hizi Yesu Kristo anakualika, Yesu Kristo anakuita ya kwamba umwamini. Mambo yote ambayo yanakulemea, Yesu Kristo anasema ya kwamba hayo mambo yote uyamletee, naye atakupa pumziko la amani katika maisha yako. Katika Mathayo sura hiyo ni ya 11 shahiri la 28, Yesu Kristo anasema hivi anapotualika sote: njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kila yeyote anayetaabika, kila yeyote anayelemewa, kila yeyote anayekumbwa na matatizo mbalimbali katika maisha yake, Mungu anamwalika akisema ya kwamba njooni kwangu. Yaani mikono ya Yesu Kristo inafunguka kwa ajili ya kutupokea sote. Kama una matatizo ya namna gani, usiweze ukajiua kwa sababu ya matatizo yako. Usizani ya kwamba wewe umepotea kwa sababu ya dhambi ambazo zimekulemea. Sijui kama umetenda dhambi kiasi gani, sijui kama umetenda mambo mabaya kiasi gani. Yesu Kristo anakuambia ya kwamba usiweze ukahangaika. Yeye yuko hapo kwa ajili yako na atakusaidia, anakupokea, na anapokupokea ni kwa ajili ya kukupatia uzima wa milele. Ndio maana katika nyakati hizi, mpendwa, uweze ukatambua ya kwamba Mungu anakupenda na Mungu yeye yuko pamoja nawe na anapendelea uweze ukawa pamoja naye siku zote, kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Tutaweza tukaomba kwa pamoja. Baba wetu, Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno nzuri ambalo umetutolea. Unapotuonyesha injili ya leo ni kwamba sote tuweze tukapata uzima wa milele. Ndio maana ninamwombea ndugu yangu huyu Ambaye ananifuata kwa nyakati hizi, uweze ukamwokoa, uweze ukamwondosha katika taabu ambayo inamfunga, uweze ukafungua milango ili aweze akapata uzima, kwa sababu nia yake pia si kwamba aweze akapotea, ila ni kwamba aweze akapata uzima wa milele. Ndio maana unapenda sote tuweze tukaokolewa, tuweze tukapata uzima wa milele, na siku zote tuweze tukaishi pamoja nawe katika ufalme wa mbinguni. E Baba wetu wa mbinguni, Roho wako Mtakatifu azidi akiongoza kila mmoja kwa jina la Yesu Kristu, amina. Asante mpendwa, tunakushukuru sana, ubarikiwe, uweze ukatuma pia ujumbe huu kwa wengine, nao pia waweze wakaufuata ili waokolewe, na usikose kusubscribe na kucomment pia na kulike. Mungu akubariki.